Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Leo tuko na ad-darsu at-tasi'a ashara, somo la 19. Tutatazama kwanza ufupisho wa hili somo, lakini pia tutatazama ufupisho wa somo la 20. Masomo haya mawili mpaka somo la mwisho 21 yanaenda pamoja, kanuni zinafanana. Kwa hiyo nasema al-adadu, kwenye somo hili tutajifunza idadi. Al-adadu min thalatha ila asharatin, idadi kuanzia 3 mpaka 10. Kwa sababu hapo kabla tulijifunza namba moja, yani idadi moja, ingawa hatukuweka wazi, lakini kusema hadha kitabun, kitabu maana ni kitabu kimoja, kitabun wahidun, kitabu kimoja, baitun wahidun, nyumba moja, rajulun wahidun, mwanaume mmoja, darsun wahidun, somo moja, mfano wa hivyo. Kwa hiyo hii ni moja, haina shida. Baitun, kitabun, qalamun, maktabun, zote hizo ni moja moja. Idadi ya namba mbili, na namba mbili pia tulishasoma kwenye somo la 18, na kitabani, rajulani, baitani. Sasa leo ni idadi namba 3 mpaka namba 10. Anasema idadi kuanzia namba 3 mpaka namba 10, yukhalifu almaduda fi tadhkir wa ta'nith. Katika kuhesabu sasa idadi na kile kinachohesabiwa vinakuwa ni jinsia tofauti. Mfano sasa anasema idha kana almadudu mudhakkaran fa inna aladada yakunu muannathan, ikiwa kile kinachohesabiwa ni cha kiume, labda baitun, basi idadi yake itakuwa ni ya kike na kinyume chake. Ikiwa kinachohesabiwa cha kike, basi idadi itakuwa ni ya kiume. Mfano sasa, kabla ya mfano anasema mbele hapa, kisha anasema wal ma'dudu yakunu jam'an majruran bil idafa, na kile kinachohesabiwa kile kinakuwa ni katika wingi, lakini pia kinakuwa kina kasra kwa sababu ni mudhafun ilayhi. Kisha akasema mfano sasa wa kitu cha kiume chenye kuhesabiwa. Mfano nataka kusema kuhesabu wanaume watatu. Mwanaume ni rajulun, wingi wake ni rijalun. Kwa rijalun ndio kinachohesabiwa na jina la kiume, kwa idadi yake itakuwa ni ya kike. Thalathatun, thalathatun ya kike kwa sababu ina taa hii mwishoni. Thalathun ndio ya kiume, thalathatun ya kike. Kwa hiyo itakuwa ni thalathatu rijalin. Thalathatu ni mudhafu hiyo, ina maana ya dhamma moja. Rijalin mudhafun ilayhi na kasra mbili. Thalathatu rijalin, wakiwa wanne arba'atu rijalin, wakiwa watano khamsatu rijalin, wakiwa sita sittatu rijalin, wakiwa saba thamaniyatu rijalin, tisa tis'atu rijalin, wakiwa kumi asharatu rijalin, asharatu rijalin. Mfano sasa ikiwa kinachohesabiwa ni cha kike, mfano ni imra'atun, imra'atun ni mwanamke, mwanamke mmoja. Wakiwa wengi ni nisaun, nisaun. Kwa vile anahesabiwa ni mwanamke, basi idadi itakuwa ni ya kiume. Kwa wakiwa watatu itakuwa ni thalathu, thalathu nisain. Wakiwa wanne arba'u nisain. Wakiwa watano khamsu nisain. Wakiwa sita sittu nisain. Wakiwa saba sab'u nisain. Wakiwa nane inakuwa thamani nisain. Wakiwa tisa inakuwa tis'u nisain. Wakiwa kumi inakuwa ashru nisain. Naam. Kwa mfano hapa khamsatu kutubin ni vitabu vitano, sittatu abwabin milango sita. Na upande wa kike khamsu kalimatin maneno matano. Kalimatun ni maneno mengi, ikiwa moja kalimatun. Sittu saatin masaa sita. Shatoa sentensi indi sab'atu aqlamin, nina mimi kalamu saba. Indi sab'atu aqlamin, nina mimi kalamu saba. Thamanu hadha alkitabi, thamani ya hiki kitabu thamaniyatu riyalatin, riyali 8. Riyal ni jina la kiume, kwa idadi yake itakuwa ni kike. Thamaniyatu riyalatin, riyali 8. Li tis'atu a'mamin, nina mimi maami tisa. Li tis'atu a'mamin, a'mam ni wingi wa ammun. Ammun ba mkubwa ba mdogo, wakiwa wengi a'mamun, panakuwa ni tis'atu a'mamin, maami tisa. Fi hadha alfasli asharatu tullabin, katika hili darasa kuna wanafunzi 10. Fi hadha alfasli asharatu tullabin, kuna wanafunzi 10. Vile vile upande wa wanawake. Indi sab'u darajatin, nina mimi baiskeli saba. Indi sab'u darajatin, nina mimi baiskeli saba. Thamanu hadha alkitabi thamani rubiyatin, thamani ya kitabu ni rupia 8. Rubiyatun ni rupia, pesa ile ya India. Rubiyatun nadhani India, Pakistan, na hisi Pakistan sina hakika.
Rubiyatun, zikiwa nyingi rubiyatun. Kwa hiyo thamani rubiyatin, thamani rubiyat, rubiyatin. Naam, rubiyatin, naam, rubiyatin. Ba ina shadda na ya pia ina shadda. Rubiyatin. Li tis'u ammatin, nina mimi shangazi tisa. Li tis'u ammatin, nina mimi shangazi tisa. Fi hadha alfasli ashru talibatin, katika hili darasa kuna wanafunzi 10 wanawake hawa. Kisha nasema alhukmu fi tadhkiri aladad wa ta'nithihi ala almufradi fi alma'dudi wa laysa ala aljam'. Sasa kuamua kwamba ile jina la kike au la kiume, unatazama umoja wa jina, sio wingi wake. Kwa mfano qalamun jina la kiume, kwa hiyo kalamu tatu inakuwa ni thalathatu aqlamin. Kitabun ni jina la kiume, vikiwa vitabu vitatu thalathatu kutubin. Kwa sababu hii hukumu ni muhimu, kwa sababu majina haya ya vitu hivi yakiwa mengi tunachukulia kama jina moja la kike, yani kama kitu kimoja cha kike. Tunasema hadhihi kitab, hadhihi kutubun, hivi ni vitabu, ingawa ni vingi, lakini tunatumia hadhihi kana kwamba ni jina moja la kike. Sasa kutambua kwamba utatumia idadi ya kike au ya kiume, unatazama umoja wa jina na sio wingi wake. Umoja wa majina ndio utakwambia kwamba hapa tutatumia idadi ya kike au idadi ya kiume. Amthila, mifano: khamsatu kutubin, khamsatu kutubin. Naam. Unitha al-adad, idadi hapa imekuwa ni ya kike, khamsatun lianna al-mufrad fi al-ma'dudi mudhakkar, kwa sababu umoja wa kitu chenye kuhesabiwa ni jina la kiume ambalo ni kitabu. Kitabun. Thamaniyatu riyalatin, riyali nane. Riyali nane. Hapo pia amesema unitha al-adadu, idadi imekuwa ya kike, thamaniyatun lianna al-mufrad fi al-ma'dudi mudhakkar, kwa sababu umoja wa kitu chenye kuhesabiwa ni jina la kiume, riyalun, jina la kiume hilo. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kisha Sheikh kaanza na darsu at-tasi'a ashara, somo la 19. Akaleta mazungumzo haya almudiru, mudiri huyo mwenyekiti au mkurugenzi, anasema kam taliban jadidan fi faslika ya sheikhu, kuna wanafunzi wangapi wapya kwenye darasa lako ewe sheikh? Kwa hiyo kuna wanafunzi wangapi wapya kwenye darasa lako ewe sheikh? Kwa hapa sheikh anayekusudia bila shaka ni mtu mwenye elimu, kwa sababu sheikh ina maana hiyo, mtu mwenye elimu, lakini pia ina maana ya mzee, mtu mzima anaitwa sheikh. Anasema almudarris fihi asharatu tullabin jududin, fihi kwenye hilo darasa kuna asharatu tullabin, wanafunzi 10 jududin wapya. Kwa tullabin wanaohesabiwa kwa vile ni wanaume, jina la kiume hilo, basi idadi yake inakuwa ni ya kike. Asharatu inakuwa ni mudhaf, tullabin mudhafun ilayhi na kasra mbili, na jududin ni sifa, maana ina kasra mbili pia. Naatun. Naam. Anasema almudiru min aina hum, ni kutoka wapi wao? Min aina hum, ni kutoka wapi wao? Akulluhum min baladin wahidin, je, wote hao ni kutoka mji mmoja? Akulluhum min baladin wahidin, je, wote hao ni kutoka mji mmoja? Anasema mwalimu la, hapana. Hum min biladin mukhtalifatin, wao ni kutoka miji tofauti. Hum min biladin mukhtalifatin, miji tofauti. Kwa mukhtalifatin ni sifa ya biladin. Hum min biladin mukhtalifatin, wao ni kutoka kwenye miji tofauti. Minhum, katika wao. Minhum, katika wao. Thalathatu tullabin, kuna wanafunzi watatu. Min alfilipin, kutokea Ufilipino. Minhum, katika wao. Thalathatu tullabin min alfilipini, wanafunzi watatu kutokea Ufilipino. Wa arba'atu tullabin min alyabani, na wanafunzi wanne kutokea Japan. Wa arba'atu tullabin min alyabani, na wanafunzi wanne kutokea Japan. Wa talibani, na wanafunzi wawili min as-Sin, kutokea China. Wa talibani, na wanafunzi wawili min as-Sin, kutokea China. Wa talibun wahidun min Malaysia, na mwanafunzi mmoja kutokea Malaysia. Wa talibun wahidun, mwanafunzi mmoja min Malaysia, kutokea Malaysia. Anasema almudiru afi faslika tullabun min Amrika, je, kuna katika darasa lako wanafunzi kutokea Marekani? Afi faslika, je, kuna katika darasa lako tullabun min Amrika, wanafunzi kutokea Marekani? Anasema naam, ndio.
Fihi sab'atu tullabin min Amrika, kuna katika hilo darasa wanafunzi saba kutokea Marekani. Fihi, kuna katika darasa hilo, maana darasa lake huyu Sheikh. Sab'atu tullabin, wanafunzi saba, min Amrika, kutokea Marekani. Anasema almudiru, ahum jududun, je wao ni wapya? Ahum jududun, je wao ni wapya? Anasema almudiru, anasema almudarrisu, la, hapana. Hum qudama, wao ni wa zamani, wakongwe. Qudama ni wingi wa qadimun. Qadimun mmoja, rajulun qadimun, mtu mgeni, mtu mkongwe, rajulun qadimun. Rijalun qudama, watu wa zamani, naam, wakongwe. Anasema almudiru, kam taliban fihi min Uruba, kuna wanafunzi wangapi kwenye hilo darasa kutokea Ulaya? Uruba ni Ulaya. Kam taliban fihi min Uruba, kuna wanafunzi wangapi kwenye hilo darasa kutokea Ulaya? Anasema mwalimu, fihi khamsatu tullabin min Inkaltarra, katika darasa hilo kuna wanafunzi watano. Khamsatu tullabin min Inkaltarra, kutokea Uingereza. Fihi khamsatu tullabin min Inkaltarra, kuna katika darasa hilo, darasa lake huyu Sheikh, min Inkaltarra, wanafunzi watano kutokea Uingereza. Wa thamaniyatu tullabin, na wanafunzi nane, min Almania, kutokea Ujerumani. Wa thamaniyatu tullabin, na wanafunzi nane, min Almania, kutokea Ujerumani. Wa sittatu tullabin, na wanafunzi sita, min Faransa, kutokea Ufaransa. Wa sittatu tullabin min Faransa, na wanafunzi sita kutokea Ufaransa. Wa tis'atu tullabin min al-Yunani, na wanafunzi tisa kutokea Ugiriki. Wa tis'atu tullabin min al-Yunani, na wanafunzi tisa kutokea Ugiriki. Anasema al-mudiru, shukran ya sheikhu, shukran ewe sheikh, maana yake nakushukuru ewe sheikh. Shukran ya sheikh, maana yake nakushukuru ewe sheikh. Tamarin, mazoezi. Swali namba moja, iqra waktub, soma na uandike. Iqra waktub, soma na uandike, au soma na andika. Ameleta idadi hapa kuanzia 3 mpaka 10. Thalathatu tullabin, wanafunzi watatu wa wanaume. Thalathatu tullabin. Arba'atu tullabin, wanafunzi wanne hao. Khamsatu tullabin, wanafunzi watano. Sittatu tullabin, wanafunzi sita. Sab'atu tullabin, wanafunzi saba. Thamaniyatu tullabin, wanafunzi nane. Tis'atu tullabin, wanafunzi tisa. Asharatu tullabin, wanafunzi 10. Kwa hiyo idadi inakuwa ni mudhaf na kinachohesabiwa ni mudhafun ilayhi. Naam, kwa kwenye thalathatu tullabin, thalathatu ni mudhaf, tullabin mudhafun ilayhi mpaka kwenye 10. Asharatu tullabin, asharatu mudhaf, tullabin mudhafun ilayhi. Swali namba 2, iqra waktub, soma na uandike. Ameleta sentensi hapa 12. Namba 1, indi khamsatu kutubin, nina mimi vitabu vitano. Indi khamsatu kutubin, nina mimi vitabu vitano. Wa thalathatu aqlamin, na kalamu tatu. Wa thalathatu aqlamin, na kalamu tatu. Indi khamsatu kutubin, nina mimi vitabu vitano. Wa thalathatu aqlamin, na kalamu tatu. Mbili, Khalidun, Khalid lahu sittatu abna'in, ana yeye watoto sita. Khalidun, Khalid lahu, ana yeye, sittatu abna'in, watoto sita. Khalidun lahu sittatu abna'in, Khalid ana yeye au anao yeye watoto sita. Namba 3, kam akhan laki ya Aminatu, una kaka wangapi ewe Amina? Kam akhan laki ya Aminatu, una kaka wangapi ewe Amina? Asema li arba'atu ikhwatin, nina mimi kaka wanne. Li arba'atu ikhwatin, nina mimi kaka wanne. Arba'atu ikhwatin, kaka wanne. Khamsatu ikhwatin, kaka watano. Sittatu ikhwatin, kaka sita. Sab'atu ikhwatin, kaka saba, hivyo hivyo. Sentensi namba 4, fil usbu'i, katika wiki, sab'atu ayamin, kuna siku saba. Fil usbu'i sab'atu ayamin, katika wiki kuna siku saba. Sab'atu ayamin, siku saba. Namba 5, kam riyalan indaka al'ana ya Ammaru, una riyal ngapi hivi sasa ewe Ammar? Kam riyalan indaka al'ana ya Ammaru, una riyal ngapi hivi sasa ewe Ammar? Indi al'ana thamaniyatu riyalatin, nina mimi hivi sasa riyal 8. Indi al'ana thamaniyatu riyalatin, Nina mimi hivi sasa riali 8. Naam. Namba sita, fi hadha alhayy, katika huu mtaa, tis'atu buyutin jadidatin, kuna nyumba tisa mpya. Fi hadha alhayy, katika huu mtaa, tis'atu buyutin jadidatin, kuna nyumba tisa mpya. Fi hadha alhayy tis'atu buyutin jadidatin, kuna nyumba tisa mpya. Naam. Kwa hiyo tis'atu mudhaf, buyutin mudhaf ilayhi, na jadidatin ni naat, ni sifa hiyo. Kwa hiyo ina kasra mbili kama buyut, buyutin jadidatin. Sentensi namba 7 mpaka 12 utamalizia kuzisoma na kutuma hizo kwa admin insha Allahu taala. Swali namba 3 anasema ajib anil asilati alatiya, jibu maswali yafuatayo. Mustamilan aladad almadhkura, hali ya kutumia idadi iliyotajwa, baina alqausaini, baina ya mabano mawili. Mithalun, mfano. Kam kitaban indaka, una vitabu vingapi wewe? Kam kitaban indaka, una vitabu vingapi wewe? Kwenye mabano huko ameweka namba 3, kwa hiyo ni vitabu vitatu. Indi thalathatu kutubin, nina mimi vitabu vitatu. Indi thalathatu kutubin, nina mimi vitabu vitatu. Swali namba 1, kam akhan laka ya Hamidu, una kaka wangapi ewe Hamid? Kam akhan laka ya Hamid, una kaka wangapi ewe Hamid? Kwenye mabano ameweka namba 5. Kwa atasema li khamsatu ikhwatin, nina mimi kaka watano. Li khamsatu ikhwatin, nina mimi kaka watano. Kam amman laki ya Laila, una ammi wangapi ewe Laila? Kam amman laki ya Laila, una maammi wangapi ewe Laila? Kwenye mabano kuna namba 4. Kwa hiyo atasema li arba'atu a'mamin, nina mimi maammi wanne. Li arba'atu a'mamin, kwa ammun wingi wake ni a'mamun, akhun wingi wake ikhwatun. Kwa khamsatu ikhwatin, swali namba 1. Namba 2 arba'atu a'mamin, maammi wanne. Namba 3, kamibenan laka ya sheikhu, una watoto wangapi ewe sheikh? Kamibenan, kama ukipitiliza ukisimama inakuwa kam ibnan laka ya sheikhu, una watoto wangapi ewe sheikh? Kamibenan laka ya sheikh, una watoto wangapi ewe sheikh? Kwenye mabano kuna namba 6. Kwa atasema li sittatu abna'in, na mimi watoto sita. Li sittatu abna'in, na mimi watoto sita. Kama nilikuwa na watoto wawili nikisema li ibnani, na mimi watoto wawili. Li ibnani. Kama ni mmoja li ibnun wahid, na mimi mtoto mmoja. Li ibnun wahidun. Namba 4, kam sualan fi hadha darsi, ile jepesi. Namba 5, kam rakiban fil hafilati, kuna abiria wangapi kwenye basi? Kam rakiban fil hafilati, kuna abiria wangapi kwenye basi? Rakiban au rakibun wingi wake ni rukabun. Rukabun, abiria wengi. Kwa utasema fiha au fil hafilati tis'atu rukabin, katika basi kuna abiria 9. Fil hafilati tis'atu rukabin, au fiha, katika hilo basi kuna tis'atu rukabin, abiria 9. Namba 6, kam rialan fi jaibika, kuna rial ngapi kwenye mfuko wako, mfuko wa nguo? Kam rialan fi jaibika, rial 7. Kwa hiyo itakuwa ni sab'atu riyalatin, sab'atu riyalatin. Kwa hiyo hizi kuanzia namba 1 mpaka namba 7 hapo tutasoma na kuzituma kwa admin insha Allah. Swali namba 4, uktub al-a'dada min thalathatin ila asharatin, andika idadi kutoka 3 mpaka 10. Waj'al kullan min al-kalimati al-atiyati ma'dudan laha, najalia kila neno katika maneno fuatayo ndiliwe lenye kuhesabiwa, ma'dud, kila ambacho kinahesabiwa. Sasa kuanzia 3 mpaka 10. Kwa hiyo utaanza na kitabu. Kitabu ni wake ni kutubun, kwa kuanzia 3, thalathatu kutubin, arba'atu kutubin, khamsatu kutubin mpaka asharatu kutubin. Utaenda kwenye qalamun. Qalamun ni wake ni aqlamun, thalathatu aqlamin, kalamu 3, arba'atu aqlamin, kalamu 4 mpaka 10, asharatu aqlamin. Tajirun, mfanyabiashara, wingi wake ni tujarun, wafanyabiashara. Thalathatu tujarin, wafanyabiashara watatu. Arba'atu tujarin, wafanyabiashara wanne. Khamsatu tujarin, hivyo hivyo. Rajulun, wingi wake rijalun. Talibun, tullabun. Riyalun, riyalatun. Na qirshun, qirshun kwa Kiswahili tunaita papa. Naam, papa. Qirshun wingi wake ni qurushun. Naam, qurushun. Kwa thalathatu qurushin, papa watatu. Arba'atu qurushin, hivyo hivyo.
Akhun ni kaka, wingi wake ikhwatun. Ibnun mtoto, wingi wake abnaun, watoto. Alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Athamanu maana yake thamani, athamanu. Nisfun ni nusu, nisfun. Arriyalu ni riali, wingi wake ni riyalatun. Alhafilatu ni basi, wingi wake hafilatun. Assualu ni swali, wingi wake asilatun, maswali. Albaladu mji, wingi wake biladun, miji. Uruba Ulaya. Faransa Ufaransa. Mukhtalifatun zenye kutofautiana au wenye kutofautiana. Alyaumu ni siku, wingi wake ayamun. Alqirshu ni papa, wingi wake qurushun. Rakibun abiria, mwenye kupanda yani, wakiwa wengi ni rukabun, abiria. Qadimun wa zamani. Kudama wakiwa wengi sasa, wa zamani wengi. Aljaibu ni mfuko wa nguo, wingi wake juyubun, mifuko, mifuko ya nguo yani, aidha nguo ya juu au ya chini. Almania Ujerumani. Alyunanu ni Ugiriki, na Malaysia ni nchi hiyo Malaysia. Wallahu ta'ala a'lam.